Saa hii nimekuambia 25th. Wacha nitangaze officially. Juu nimesikia tu watu ni kama ni waoga kutangaza. Wacha nitengeneze kamera vizuri. 25th. 25th of Wednesday. We only remain with one day. Itakuwa ni holiday. Wewe jaribu ufungue duka yako na wewe ujaribu kuja tao kupora hiyo duka. Because you call yourself you are a government na mnatembea na civilians ati nyinyi pia ni magoons. Karamu gani unakuwa goons na uko na bunduki kwa kiuno? Patia hao magoons bunduki basi. Give them so that tujue kama ni wewe tulia.
Wewe maintain bana. Hata ongea. Hiyo speaker. Wewe ni speaker.
Sawa na mimi time naongea mimi sitakangi kama sasa hawa ni kina nani hao? Ni unipatie time yangu niongee. This government is our government. Hii government si ya Mkalenjin, hii government si ya Mjaluo, hii government si ya Mluhya, hii government si ya Mkamba, hii government ni ya wananchi. Waje kutupatia tisho tisho huku. Ati yo mnatupigia pigia kelele. Ati mistake kidogo hivi ati nini? Unapata karau anatoka hapa, analipwa pesa. Ile trouser amevaa pesa yangu, kofia iko kwa kichwa pesa yangu, bunduki pesa yangu. Sirua boxer peke yake ndio mimi sijui mahali alinunua. Alafu anakuja pale anachapa mtu hata mwenye anaenda kuwinda. Awindangi tu kimandazi mandazi unawinda pupu kuna misuse. Na makarau tunaomba. Hii nayo naendea makarau tunaomba. Tafadhali. Sisi hatuna ubaya hata na nyinyi. Nyinyi ni mabradha zetu. Hiyo risasi umepewa ya kwenda kutafuta adui. Labda kama ni bomu imerushwa. Sisi hata tukuji na bomu. Sisi kitu tumepewa tu ni maji na mask. Shida inatoka na flag. Si mtupatie tu. Juzi tumeandamana hapa by the way. Si mliona hii ya Central hapa tukikuja Central. Kuna duka mtu iliporwa. Hii ya kwanza tukienda kutetea Ojwang. Kuna duka iliporwa. Lakini juzi mnatumwagia wezi sasa. Tunaona venye kulifanywa. Mseme ni Gen Z. Gen Z gani? Sasa it is a shame for you. Na ukirudia tena hiyo makosa, my friend. Venye mnasema kitu ingie Statehouse bro, tume aim huko. Tumechoka na Parliament. Parliament hata chakula haina chumvi. Wacha tuone ya mama yetu. Wacha tuone ya mama yetu. Wacha tuone ya mama yetu tuone kama kuna chumvi. Siku zote. Na mimi nawapenda na nikimalizia mimi usimalizie ni wewe. Kitu nasema mtuwekee maombi kama na wazazi nyinyi mkae kwa nyumba juu tumeona hata nyinyi mko hivi. Kama Baba Ojwang anapewa 2 milioni anatulia na mtoto amekufa. Kaeni kwa nyumba.